Naam, ndugu watazamaji, leo ni siku nyingine tena ya tumekuja kwa mtabiri wetu mkuu kusikiliza kile kitakachoendelea kutoka kwake yeye. Kwa hiyo tunamkaribisha ndugu mtabiri mkuu wa Afrika ili aweze kutueleza leo amekuja na jambo gani. Na karibu sana ndugu mtabiri mkuu.
Haya sasa leo Leo sasa
Ndio.
Ndio.
Tunawaletea tena matabiri yetu kama ilivyo ada, au sio bwana?
Ndio.
Tunaletea tena matabiri yetu kama ilivyo ada, au sio bwana?
Ndio.
Sasa leo tunaletea mechi kati ya Pyramid, au sio?
Ndio.
Na Mamelodi Sundowns, si ndio bwana?
Ndio.
Mamelodi Sundowns pamoja na Pyramid, yaani Pyramid na Mamelodi Sundowns, au sio bwana?
Ndio.
Tuangalie pia nani anashinda, au sio bwana?
Ndio.
Tuangalie nani anafanyaje? Nani anashinda na nani ana nguvu ya kushinda, au sio bwana?
Ndio.
Kwa sababu sikiza nikwambie, katika michezo hii, au sio bwana?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa bahati, au sio?
Ndio.
Unaweza ukajua sana, au sio bwana?
Ndio.
Unaweza ukawa una wachezaji wazuri, au sio bwana? Lakini ukakosa nini?
Bahati.
Ukakosa bahati. Sasa bahati ndio tunaipima sisi hapa, au sio bwana?
Ndio.
Sasa tuangalie nani mwenye bahati, au sio bwana? Nani ana nguvu ya kumfunga mwenzake, au nani ana nguvu ya kutoa ule ubingwa kule, au sio bwana?
Ndio.
Sasa angalieni hapo, au sio bwana? Tumesema unachukua namba ya kwanza, au sio?
Ndio.
Namba ya kwanza ni tarehe ya mchezo, kwa sababu tarehe mwenyewe ndio jaji, au sio bwana?
Ndio.
Mchezo unachezwa tarehe 1, au sio?
Ndio.
Tarehe 1, si ndio bwana?
Ndio.
Moja hii. Moja hii. Au sio bwana?
Ndio.
Hii. Huyu ndio jaji wetu wa mchezo. Huyu ndio jaji wetu Wa mchezo tarehe 1.
wa mchezo. Ndio.
Ndio jaji wetu wa nini?
Wa mchezo.
Wa mchezo. Sasa unaangalia haraka haraka tu hapa, au sio bwana?
Ndio.
Unachukua pyramid, unachukua hii P, sawa bwana?
Ndio.
P unachukua hapa P, au sio bwana? P tumesema ni 10 na ngapi? 16, si ndio bwana?
Ndio.
Namba yake ni 16, hii P, si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Namba yake ni 16.
Ndio.
Alafu huku tunachukua herufi M, au sio bwana?
Ndio.
M tunaishusha pale M, au sio bwana?
Ndio.
Elimu ipo. M tunasema ni 13.
Ndio.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
M ni 10 Ni 13.
Na tatu.
Sasa angalia sasa, tunaangalia nani anashinda, au sio bwana?
Ndio.
Huyu 16 na huyu 13, au sio bwana?
Ndio.
Hapa panataka moja.
Ndio.
Si ndio bwana? Unaona vizuri?
Ndio.
Sasa cha kufanya hapo tunafanyaje sasa? Tunafanya hivi. Piramidi ni 16, au sio bwana?
Ndio.
Tunaigawa kwa 12 na hiyo ndio hoja ilipo.
Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Tunachukua piramidi P 16, sawa bwana?
Ndio.
Unachukua hii 10
Na sita.
16. Tunagawa, si ndio bwana?
Ndio.
Kwa 12. Angalieni hapo.
Ndio.
Ili msiulize maswali mengi, au sio bwana?
Ndio, ndio.
16, si ndio bwana?
Ndio.
Tunamgawa kwa ngapi? Kwa 12. Huyu 16 tunamgawa kwa 12. Lengo tutafute hii moja, nani mwenye moja? Sawa bwana?
Ndio, ndio.
Tunafanya sawa. 12, 16 ukigawa kwa 12 inaingia mara moja, si ndio?
Ndio.
Inaingia mara ngapi? Inaingia mara moja. Inakuwa ngapi? Inakuwa 12, si ndio bwana?
Ndio.
Ndio.
Ukitoa unapata 4, si ndio?
Ndio.
Ukitoa unapata ngapi?
4.
4. Au sio bwana?
Ndio.
Tunakuja tena kwa M, au sio bwana?
Ndio.
M ngapi tumesema?
13.
13. Unaichukua hii 13, si ndio bwana?
Ndio.
Tunamgawa, au sio bwana?
Ndio.
Kwa 12, si ndio bwana?
Ndio.
Anaingia mara moja, si ndio?
Ndio.
Anakuwa 12, si ndio bwana?
Ndio.
Mwangalie.
Ndio.
Ukitoa anabaki ngapi?
Moja.
Naona maneno haya?
Ndio.
Sasa moja hii. Umeona inafanana moja hii?
Ndio, ndio.
Si ndio jamani? Huyu kapata ngapi?
Nne.
Nne kapata ngapi?
Nne.
Nne. Nne hafanani na huyu moja.
Ndio.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Si ndivyo hivyo?
Ndio.
Lakini huyu 13 ukimgawa kwa 12 anabaki ngapi?
Moja.
Moja.
Mmoja. Umeona anafanya hii moja hii?
Ndio.
Amepata huyu, huyu kapata. Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Mamelodi kafanyaje?
Kapata.
Amepata. Alafu pia hii moja herufi yake ni A.
Ndio.
Unaweza ukafanya hivyo pia. Herufi yake ni A.
A.
Kwa hiyo unaangalia piramidi, au sio bwana?
Ndio.
A ni 1 2 3 4. A ni ya 4 ya kwake.
Ndio.
Lakini ukija Mamelodi umeona? Ana A ya pili tu. Umeona hii?
Ndio.
Hii nayo ni moja hii. Umeona hii?
Ndio.
Na hii nayo ni moja hii. Umeona hii?
Ndio.
Lakini hii 1 2 3 4 kavuka sana.
Ndio.
Mwenzake si umeona? 1 2 kapata. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo huyu yuko karibu huyu. Umeona ifanya hii? Kwanza nimekupania hesabu hapo za kawaida. Umeona?
Pata.
Amepata kwa sababu gani? Kwa sababu 13 yake kuiacha kwa 12 inabaki moja ambayo ndio sawa sawa anafanana na huyu.
Ndio, ndio.
Si umeelewa?
Ndio, tumekuelewa.
Swali liko wapi?
Swali linakuja. Ndugu mtabiri, nashukuru sana, mimi naitwa Hasani.
Ndio bwana. Ndio bwana sana nakusikiliza.
Swali langu mimi nilitaka kujua ndugu mtabiri, je, kama wewe mwenyewe unaweza ukakaa nyumbani, unaweza ukatumia hizo hesabu au labda mpaka ujue mtiririko ule ambao unaouita kuwa unaitwaje mathematics, siuelewi unavyoita, ni International Secret Mathematics Number.
Hii ni namba inaitwa International Secret Mathematics Numbers. Ni hesabu za siri kabisa.
Kwa hiyo
Hata wewe namba ya siri umesema unaitwa nani bwana?
sawa sawa, Bwana Hasani,
Asante, hata una namba yako ya siri. Ukijua hiyo unafanikiwa.
ndio sawa sawa,
Unaona vizuri bwana? Ukijua na ukiifuata unafanyaje? Unafanikiwa kwenye mambo yako.
unafanikiwa. Sasa ndugu mtabiri, mimi nilikuwa nataka kujua, kwa mfano umesema sasa mimi nataka kufanya matabiri, wewe kama wewe au kama mimi hapa binafsi nikasema bwana, mimi sasa nitakuwa simsikilizi bwana mtabiri mkuu, naweza nikafanya mwenyewe mahesabu yangu, naweza nikafanya kweli mahesabu hayo pasina kujua hizo International Scientific Mathematics Number,
Ndio bwana. Zinaitwa hivi International Secret Mathematics Numbers.
International Secret Mathematics Number.
Maana yake nini? Maana yake ni hesabu zinazotoka kwenye namba lakini ni za siri kabisa. Sawa bwana?
Sawa, ndio.
Ndio.
Ni hesabu za kimataifa za siri. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Ndio hivyo ninavyokupa mimi. Sawa bwana?
Ndio.
Sawa sawa.
Na hii hakuna, sikilizeni. Hakuna atakayeniambia hivi. Nisikilizeni mimi, hakuna atakayesema mambo kama hayo.
Ndio, ndio.
Mtafuteni nani? Sawa bwana? Kwa hiyo hizo ndio hesabu zetu zinakwenda. Sawa bwana?
Sawa, ndio.
Kwa hiyo amepata huyu. Swali lako lilikuwa liko wapi bwana Hassan?
Mimi nilikuwa nataka kujua kama je, mimi kama naweza nikawa na uwezo wa kufanya hizo hesabu ambazo unazifanya wewe nikiamua bila kufuata huo mtiririko wa hizo namba za siri, naweza tu nikafanya hesabu za kawaida na zikatokea kweli nikatabiri kweli, ama ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua na namba za siri mpaka uzijue uzifahamu. Nilikuwa swali langu ni hapo.
Hizi ni namba za siri. Unaweza kufanya mwenyewe, lakini mpaka ujue mambo mengi, kwa sababu kuna mambo mengi. Au sio bwana?
Sawa.
Lazima ujue namba hii inataka nini, au sio huyu ni nani, afanyeje, au sio bwana?
Ndio.
Kuna vitu vingi unaweza ukafanya hivyo lakini pia ukapotea vile vile, au sio bwana?
Ukapotea, sawa.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni elimu hii lazima uijue pia.
Ndio.
Sawa bwana?
Ni sawa, sawa.
Umeelewa vizuri bwana Hassan? Swali liko wapi? Mwana swali?
Ndio, kwa majina naitwa ndugu Omari.
Ndio bwana Omar.
Sawa ndugu mtabiri mkuu, kama ulivyosema Mamelodi ndo namba imemwangukia, lakini Piramidi pia tunawajua ni wazuri. Sasa hapo Mamelodi atashinda shinda vipi mbele ya Piramidi? Na Piramidi yuko nyumbani, na Piramidi ameenda kwa Mamelodi akapata goli wakawa 1-1. Na katika mpira wetu wa Afrika ukipata goli la ugenini sawa na goli mbili ukipata goli moja. Sasa Mamelodi atashinda shinda vipi mbele ya Piramidi akiwa yuko nyumbani?
Huyu kashinda. Ameshinda, nisikize kwambia mimi.
Ndio.
Mimi naangalia namba. Au sio bwana?
Ndio.
Huyu kashinda. Umeona moja hii?
Ndio.
Angalia hii moja. Na hapo pamebaki ngapi?
Moja.
Pamebaki ngapi hapa?
Moja.
Moja, au sio bwana?
Ndio.
Pamebaki moja. Au sio bwana?
Ndio.
Umeona hii? Umeona moja hii inafanana na moja hii.
Ndio.
Lakini angalia huyu bwana huyu. Huyu bwana ana 4.
Ndio, ndio.
Abakiza ngapi?
Nne.
Kabakiza 4. Hii 4 sio hii. Kwa hiyo hapo moja kwa moja huyu ana nguvu. Na nimekwambia hivi, hii moja ni herufi A.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii moja ni herufi, ukisema A maana yake umesema moja.
Ndio, ndio.
Sawa bwana? Umeona A yake huyu? Ipo karibu kabisa.
Eh.
Umeona huyu?
Mm.
Ipo karibu, ukitoka M unakuja A. Umeona hii?
Ndio, ndio.
Nao ni moja. Na angalia huyu kuna. Hii hapa naye ni moja. Lakini angalia yeye anavuka 1, 2, 3, 4 ndo anapata.
Ndio, ndio.
Umeona vizuri bwana? Kwa hiyo huyu hapa kashinda.
Ndio. Sawa sawa.
Unaelewa vizuri bwana?
Nakuelewa.
Angepata, lakini ili apate sasa ndo anatakiwa apate hii moja inataka nini?
Ndio.
Uifuate kwa sababu umeshaipata hii moja. Lakini hii moja inataka nini?
Ndio.
Ndio unatakiwa ujue hapa sasa. Na ndio siri ilipo. Sawa bwana?
Sawa ndugu mtabiri mkuu, umesema natakiwa afate hiyo moja kwamba inataka nini. Sasa kwa sisi mashabiki hatujajua bado hiyo moja inataka nini, au huyo Mamelodi afate nini kwenye hiyo moja ili aweze kupata ushindi.
Kwanza hii moja yenyewe ni nyekundu.
Ndio.
Nakwambia mimi sasa, hii moja ni nini?
Ni nyekundu.
Ni nyekundu. Na hii moja hii inataka kiongozi fulani awepo. Hii inataka nini?
Ndio.
Inataka
Kiongozi fulani awepo.
Kiongozi.
kiongozi fulani awepo hii.
Sawa.
Ndio.
Akiwepo kiongozi fulani, kukiwa kuna mchezo, ndani ya mchezo kuna kiongozi fulani, wewe umepata. Sawa bwana?
Ndio, ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Lakini hii ina mambo yake, sio tukusema vitu vyote hapa, au sio bwana?
Nimeelewa. Ndio.
Lakini hii ina mambo yake fulani ukifanya unafanikiwa, umeona? Kwa sababu hii inataka moto.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa bwana, inataka nini?
Moto.
Moto.
Inataka moto. Kwa hiyo kuna mambo fulani yanafanyika. Unaona vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Unapata. Sawa bwana?
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo ujumbe ndio huo.
Ndio.
Nakwambieni mimi na hakuna mtu atakayekwambia ni vitu kama hivyo. Haipo, mtafuteni.
Ndio.
Sawa jamani?
Ndio, ndio.
Mwenye swali, mwenye hoja.
Mtabiri mkuu wa Afrika.
Ndio.
Mimi nilikuwa na swali langu moja kwamba sasa kwenye matabiri yako ambayo yote ambayo yalikuwa yanapita ulikuwa unazungumza kwamba ni vitu gani wafanye ili mradi viweze kuwapelekea wapate ushindi.
Ndio bwana.
Sasa sijajua kwamba hiyo Mamelodi ambayo umesema itapata ushindi.
Sasa si nilikuwa nawaambia Simba mzee.
Eh, Simba
Nilikuwa nawaambia nani? Simba, kwa sababu Simba iko wapi?
Tanzania.
Tanzania.
Sasa nilikuwa naambia Simba, siwezi kuambia watu wengine hivyo, au sio bwana?
Ndio.
Ndio.
Lakini hizi ni siri, nakwambia nini? Ila nimekupeni tu hapo hoja kwamba hii ni nyekundu, au sio bwana? Hii ni nyekundu, au sio?
Ndio, ndio.
Alafu hii inataka kuwe kuna kiongozi fulani ndio mnapata.
Ndio, ndio.
Au nyinyi muwe mna kiongozi fulani ndio mnafanya, mnafanikiwa. Moja ni kiongozi, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Swali liko wapi?
Sawa ndugu mtabiri mkuu, umesema hiyo ni nyekundu, na kama tunavyojua jezi za Mamelodi hakuna jezi nyekundu. Sasa itakuwaje ili hilo neno litimie?
Ndio unatafuta kitu chekundu, ndio siri hiyo nakupa, au sio bwana? Ndio unatafuta kitu fulani chekundu chekundu.
Na hiyo na ndugu mtabiri hapo hakuna watu wa kuungana nao, labda ungane labda na timu gani?
Unafanyaje una? Ndio. Hii uungani umepata moja kwa moja hii.
Ah, hii haungani.
Kwanza nisikilizeni. Kuungana ni lazima uunganishe.
Ndio.
Lakini huyu kapata moja kwa moja, haungani na mtu, anapata mwenyewe.
Ndio.
Kapata yeye mwenyewe peke yake bila mtu. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Kwingine mpaka unaungana, lakini huyu anapata mwenyewe kwa sababu kapata moja kwa moja.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu haungani, lakini anatakiwa afuate hii moja inataka nini? Hii hana shida ya kuungana, kapata mwenyewe.
Nataka nini? Ndio.
Sawa jamani?
Sawa sawa. Hapo tumekuelewa.
Ndio.
Hoja iko wapi?
Hakuna hoja.
Kuna mwenye swali?
Nafikiri hakuna tena mwenye swali, tutakuwa tumemaliza maswali yetu.
Basi hoja ndio hiyo kwamba huyu ndo ana nguvu ya kufanikiwa, au sio bwana?
Ndio.
Lakini huyu hapa anaweza kufanikiwa, lakini nafasi yake ni ndogo. Sawa jamani?
Ndio, ndio.
Ndio.
Nafasi yake ni
Ni ndogo.
Ndogo.
ndogo, ila huyu ndo ana nguvu ya kufanikiwa. Sawa jamani?
Ndio.
Ndio, ndio.
Hoja hakuna.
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 Nimemaliza. Lakini nakwambiani kabisa tutamileteeni mambo mengi kabisa, tutamileteeni vitu vingi kabisa, na nakwambia shikeni hela na fanyeni kazi, mtafanikiwa. Hata hao wenyewe Mamelodi washika hii wanafanikiwa. Sawa bwana?
Ndio.
Ndio, ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Nakuelewa.
Hoja ipo.
Hakuna.
Basi asanteni sana na karibuni sana tena siku nyingine.
Asante sana ndugu.